من انتقاهم لخدمته فنالوا بذلك الأوطار. والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ويقول صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس، وذكر فيها والصيام رمضان. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani uhakika wa kufaulu ni kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza katika Qur'ani takatifu akisema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini, kutiba alaykumus siyam, mumefaradhiwa nyinyi saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhiwa walokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, hakika nyinyi mutamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni aya tukufu sana inaowaambia waumini ya kuwa nguzo yenu ya nne ndiyo hii. Wakati tunapata nidau rahmani lilibad fi Ramadhan, mwito wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake ndani ya Ramadhan. Hii ndiyo unwani yetu, mwito wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake ndani ya Ramadhan. Mwenyezi Mungu amenadi akiwaambia waja wake, enyi mulioamini, mumefaradhiwa saumu kama walivyofaradhiwa walopita kabla yenu, hakika mtamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saum ni nini? Saum, neno hili la Kiarabu, maana yake ya kilugha ni imsak, kujizuia. Yeyote ambaye amejizuia huwa yuko katika saum, ima amejizuia na maneno, amejizuia na kula na mengineyo. Linaachiliwa neno hili kujizuia. Yatosha tu sisi kupata maneno ya Bi Maryam pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia kuwa usizungumze na mtu, wakija kukuzungumzisha watu wako kwa Mume yako ya zaidi kuwajibu, waambie inni nadhartu lirrahmani sauma falan ukallima alyawma insiya, waambie kuwa mimi nimenadhiria kwa Mwenyezi Mungu kujizuia, sitozungumza na mtu leo. Kwa hivyo neno hili lina maana ya kujizuia, na kisheria wanavyuoni wametoa maelezo kwa wingi kulifahamisha neno hili kisheria. As-San'ani katika maelezo yake mafupi kabisa alisema as-sawmu imsakun makhsus. Bas, na wengine wakatoa maelezo yake, lakini alisema imsakun makhsus ni kujizuia kwa njia mahsus. Na kuna wengine wanasema imsakun makhsus min shay'in makhsus fi zamanin makhsus min shakhsin makhsus, ni kujizuia makhsus, yani kwa njia fulani, kujizuia na kitu fulani, kujizuia mtu wa aina fulani, kujizuia kwa kipindi fulani. Hiyo ndiyo somo. Kwa hivyo wewe ni kiumbe makhsus, ni muslim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Kwa hivyo ina maana wengineo anapojizuia na kula na kunywa na akawa hana iman, hayumo katika khitabu hii, wala haitozingatiwa kuwa hii ni saumu. Fi wakti makhsus au zamani makhsus, wakati maalum ni ule ambao ametufundisha Mwenyezi Mungu pindi alipowaambia watu wake, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr thumma atimmu siyama ila al-layl, kuleni munywe mpaka iwabainikie mstari mweupe kuepukana na mstari mweusi mpaka kuingia alfajiri, kisha muitimize saumu mpaka usiku. Fi wakti makhsus min shay'in makhsus, kujizuia na kitu makhsus. Wewe ukiangalia taarifa za wengine katika kuielezea saumu, wanasema kuwa imsaku ni kujizuia an shahawatai, na shahawa mbili, albatnu walfarj, tumbo na uchi. Min shay'in makhsus, ni wewe ujizuie na kula, tumbo lisiingie kitu kwa kipindi hicho makhsus. Ni wewe ujizuie na starehe, usistarehe chombo chako ulichopewa kufanyia starehe katika wakati huo makhsus. Kwa hivyo ukiangalia taarifa iko wazi na kila mwanachuoni alijitahidi kwa taarifa yake, hii ndiyo saumu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema maneno haya na Mtume sallallahu alayhi wasallam naye akanadi kama alivyonadi Mwenyezi Mungu, katoa mwito wake kama alivyotoa mwito Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutuambia kuwa dini ya Uislamu imejengwa kwa mambo matano: shahada, sala, zaka, saumu na haji. Ndipo kisha tukaona ya kuwa hapa paliponadiwa pamewekwa mahali ambapo ni muhimu sana, ni katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao ni mtukufu mno, mwezi ambao una baraka nyingi sana, mwezi ambao hiyo saumu ambayo ni katika dini ndipo kitabu cha Min alhuda wal furqan. Kisha akurejesha hapo hapo, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yoyote ambaye atakuwa hadhir mwezi wa Ramadhani uingie, basi na aufunge huo mwezi. Tuiangalie nidaa iliyotajwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rawa at-Tirmidhi, amepokea Imam Tirmidhi rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu, anil A'mash, hadithi ikitoka kwa riwaya ya A'mash, an Abi Salih, ikitokana na Abi Salih, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ikipokewa na Abi Hurairah radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, idha kana awwal laila, inapokuwa ni usiku wa kwanza, min shahri Ramadhan, wa mwezi wa Ramadhan, sufidati shayatin, hufungwa mashetani, wa maradatul jinn, na majini waovu. Mbona kwafungwa? Kipi kinachotakikana? Ni nafasi anayopewa huyu mu'min pale alipolengwa kuelekea kuwa la'allakum tattaqun, basi barabara ni hii, wewe mwanadamu, mimi Mungu niliyekuamrisha kufunga na kupanjia na kusafishia njia, nataka ufike pale katika takwa. Akamfungia mashaitani, akamfungia majini waovu, ili awe na nafasi ya kufanya mazuri, afikie takwa. Ndiyo maana ya maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa mashetani wafungwa na wale majini waovu. Kisha akaendelea Mtume katika maneno yake, wa ghulliqat abwabu nar, pia milango ya moto ikajafungwa. Falam tuftah, hakutafunguliwa minhu bab, mlango wowote katika milango ya moto. Kama tunavyojua milango yote saba huja ikafungwa. Ni kuonyesha kuwa yale ambayo pia yanapelekea katika uovu, nawe mwanadamu ukose hamu ya kuyafanya. Yale ambayo yanapelekea katika mazuri na kheri, nawe mwanadamu ujawe na hamu ya kuyafanya. Ndiyo maana ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha asema Mtume, wafutihat, na kukafunguliwa abwabul janna, milango ya pepo, falam tughlaq au walam yughlaq, na haufungwi minha, miongoni mwa milango yote minane, ba mlango wowote. Saba ya moto hufungwa, minane ya pepo hufunguliwa. Jazwa na hamu ya kutenda mazuri, jifunge na utukivu wa kufanya maovu. Nafasi ni yako ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kisha asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa yunadi munadi, na hapo hunadi mwenye kunadi. Na bila shaka anayenadiwa amepewa chombo cha kupokelea mnada. Mwenye Mwafanyia nini? Sasa hunadi mwenye kunadi, anadiwa nani? Huyu muumini aliyeambiwa kwamba nimekufaradhia saumu, huyu muumini ambaye ameambiwa simamisha swala, huyu muumini ambaye ameambiwa toa zaka, huyu muumini aliyeambiwa Nabii Allah Ibrahim watangazie kuwa Allah ameweka haji. Kwa hivyo ili asikie mnada wa Allah subhanahu wa ta'ala, anaponadi hunadi maneno gani? Hunadi nini Allah kwa kumtuma mwenye kunadi? Yeye Allah subhanahu wa ta'ala siku zote kwanza hunadi. Ni nani anaombaye nimpe? Ni nani atakaye riziki nimpe? Ni nani atakaye msamaha nimpe? Siku zote inapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku. Lakini na unapokuja usiku wa kwanza wa Ramadhani, huwa kuna mnada, wananadiwa, wanaitwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mnada huwa ukisema kuwaambia hawa wanadamu, ya baghiyal khair, ewe mtafutaji wa khairi, aqbil, songa mbele uzifuatie khairi, njoo katika tarawih, njoo katika kutoa sadaka, njoo katika kufuturisha, njoo katika adhkar, njoo katika kupatanisha, njoo, njoo, njoo. Uko wapi wewe mwenye kuitwa? Ya baghiyal khair, ewe mwenye kuitaka khairi, aqbil, songa mbele upambane na hizi khairi, usibakie nyuma. Ni Allah anayekuita, usirudi nyuma, usishindwe, ng'ang'ana uhakikishe uko mbele. Ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapitisha kwa ulimi wa mtume wake kuonyesha hamu alizowatia maswahaba wake, akawaambia maswahaba, lau wangelikuwa watu wanajua yaliyomo katika nidaa, katika adhana, wasafi al-awwal, na yaliyomo katika safu ya kwanza, thumma lam yajidu, kisha wakawa hawatapata nafasi ya kuifikia kufika katika safu ya kwanza, illa an yastahimu, isipokuwa wafanye mpango wa kupiga kura, lastahmu, wangelifanya mpango wapige kura ili mtu aipate safu ya kwanza, kuonyesha upeo na hamu alowatia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini yataka moyo ambao umejilazimisha kuzitaka kheri za Mwenyezi Mungu, wangelishindana watu wakafika katika safu ya kwanza. Sasa na hapa katika kuja katika kheri, Allah kanadi ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi alshar aqsir. Ewe mtaka kheri, kabili katika kheri. Ewe mwenye kufanya shari, ewe mpenda shari, punguza, kata shari zako. Sasa uko wapi? Anayekuita ataka kukupa nini? Amekuandalia nini? Kipi ambacho akipenda kwako wewe? Hakuna kingine isipokuwa ni amali salih, mambo mema, mwezi mwema, mambo mema. Allah amekunadia, ndugu yangu, huone kuwa wewe wapasa hata kama ni kwa kutambaa ukaikimbilia ile kheri. Muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wakati aizungumzia swala ya asubuhi na swala ya ishai, akasema katika hadithi tuliyoitaja huko mbele, na lau wangelijua watu yaliyomo katika sala ya alfajiri na sala ya ishai, la atauhuma.
Habwa. Wangelizikimbilia hizo zote mbili, japokuwa ni kwa kutambaa. Ikiwa hawawezi kutambaa, basi kwa kutambaza wao wenyewe. Nilikuwa kuambia watu, nishike nami mkono nende nikaswali, nishike nami mkono nende nikasikilize darsa, nishike nami mkono nende nikae mahali watu wanaposoma Qur'an, niwe tu nimeshiriki katika lile. Kwani hujui siri ya hilo? Ni kwamba wewe hata kama ni mwovu, ukishiriki katika vikao kama hivyo, malaika huja wakamwambia Mwenyezi Mungu wanakupanda juu, tumewapata watu wanasomeshana, lakini ya Allah, kuna bwana mmoja mwovu katangamana na wao. Allah huwaambia wakati huo na kipindi hiko, hawezi mtu yoyote kubakia katika uovu, kama nilivyowasamehe hawa wema waliokusanyika, na yeye akakusanyika na wao na uovu wake, hakika nimemsamehe. Ya baghi alkhairi aqbil, ewe mtaka kheri kabili, wa ya baghi shar, na ewe mtaka shari aksir, punguza. Wadhalika, Mtume asema, na maneno haya yaloanza usiku wa kwanza wa Ramadhan. Mtume asema nini? Maneno haya yaloanza usiku wa kwanza wa Ramadhan sio kwamba yamekomea hapo, asema kuwa hayo ni kila usiku, wadhalika kulla laila, na hayo ni kila usiku. Sasa usije ukaona siku ya kwanza mimi sikuanza, hujachelewa. Mnada uko kila siku, ni juu yako kuhakikisha umeuitikia mnada huu, kwa sababu kesho yaumul kiyama wewe utahesabiwa ni katika walioitikia. Isije ukawa ni mtu ambaye utaambiwa uliletewa mnada wetu hukuitikia, uliamrishwa hukufanya, ulikatazwa ukaendelea kufanya hukuacha. Itikia hata kama zimekupita siku mbili tatu hukufanya la kukimbilia kheri, kimbilia. Ikiwa pia zimekupita siku mbili tatu bado ulikuwa kuna vijisharishari umeviambata, viepuke, nafasi iko, kwa sababu mnada ni wa kila siku. Hii ni dunia, tusipige makamama tukasahau akhira. Taimu yoyote tutaondoka, wakati wowote tutaondoka, na kila tukiondoka huwa tunahitajia malipo, na kila mmoja katika malipo anapohitajia huhitajia malipo mazuri. Kwa hivyo fanya vyema ili upate malipo mazuri, tena hususan katika mwezi wa Ramadhani. Angalia hivi twamsindikiza mzee wetu sote, hakuna atakayeinua mikono katika kumsindikiza mzee huyu kusema apewe mabaya. Kila mmoja dua yake kwa ikhlas atakuwa, Mwenyezi Mungu jalia kaburi yake iwe ni raudha min riyadhi aljanna, na hakuna hata mmoja ikiomba dua hii akasema sitaki. Kila mmoja atakuwa anaitikia amin, kutarajia mazuri. Kwa hivyo tufanyeni ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya aliyotunadia ndiyo tuliyoyakimbilia. Tumcheni Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhan na nje ya Ramadhan, na tuepuke uovu ndani ya Ramadhan na nje ya Ramadhan, na tukimbilie kheri ndani ya Ramadhan na nje ya Ramadhan. Barakallahu li wa lakum al-Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayat.